Katika muhula wa kwanza wa uongozi wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mahusiano kati ya Tanzania na China yameendelea kuimarika. Nchi yetu imepata manufaa katika nyanja mbalimbali ikiwemo uwekezaji, biashara, utalii, elimu na afya. Kwa upande wa uwekezaji, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, nchi yetu imepokea jumla ya miradi 502 kutoka China. Katika idadi hiyo, miradi 464 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.5 imesajiliwa katika kituo cha uwekezaji TIC, na miradi 8 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 142.9 imesajiliwa katika kituo cha uwekezaji ZIPA. Miradi hiyo itakapokamilika itazalisha ajira 50,608 kwa Watanzania katika sekta za kilimo, uvuvi, ujenzi, nishati, fedha, viwanda na utalii. Aidha, katika sekta ya madini ambayo serikali imefanya mabadiliko makubwa ya sheria ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika na rasilimali hiyo, makampuni 29 kutoka China yamepewa leseni za madini ikiwemo leseni za utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani madini. Matarajio yetu ni kwamba kutokana na uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanywa na serikali katika ujenzi wa miundombinu wezeshi ya umeme, barabara, reli, viwanja vya ndege, bandari, pamoja na juhudi zinazoendelea hapa ubalozini za kuvutia uwekezaji nchini China kupitia mikutano mbalimbali ya biashara na uwekezaji, katika miaka mitano ijayo nchi yetu itapata uwekezaji zaidi kutoka China. Kwa upande wa biashara, katika kipindi cha miaka mitano serikali imeweza kufungua fursa mpya za kuuza bidhaa mbalimbali katika soko la China, ikiwemo zao la muhogo, ufuta, kahawa, korosho, mazao ya baharini, mabondo ya samaki na mashudu. Aidha, mwezi huu wa Oktoba serikali itasaini mkataba wa kuingiza maharage ya soya katika soko la China. Kama inavyofahamika, China ni soko kubwa duniani la maharage ya soya na kwa mwaka wanatumia zaidi ya bilioni 35 dola za Kimarekani kwa ajili ya kununua soya. Hivyo kusainiwa kwa mkataba huo kutafungua fursa kubwa kwa wakulima katika mikoa 20 ya Tanzania ambayo zao hili linastawi, ambayo ni pamoja na Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Morogoro, Tanga, Kigoma, Songwe, Iringa, Arusha, Kilimanjaro, Kagera, Mara, Manyara, Mwanza, Tabora, Shinyanga, Singida, Mtwara, Lindi na Pwani. Kwa hakika fursa hii itazalisha ajira kwa Watanzania wenzetu wengi sana. Kwa ujumla, mauzo ya bidhaa za Tanzania katika soko la China kwa kipindi cha miaka mitano yamefikia wastani wa dola za Kimarekani milioni 145 kwa mwaka. Kwa upande wa utalii, katika kipindi cha miaka mitano kumekuwa na ongezeko la asilimia 25 ya watalii kutoka China kuja Tanzania. Mwaka jana peke yake jumla ya watalii 33,541 walitembelea Tanzania bara na watalii 6,731 walitembelea Zanzibar. Kutokana na juhudi tunazoendelea nazo za kutangaza utalii katika soko la China, matarajio yetu ni kuongeza idadi ya watalii kufikia hadi 100,000 ifikapo mwaka 2025. Ongezeko hilo kwa hakika litaongeza fursa kwa Watanzania wenzetu wanaofanya biashara ya utalii na litazalisha ajira mpya kwa vijana na kuongeza mapato kwa serikali yetu. Kwa upande wa misaada, katika kipindi cha miaka mitano, ndugu zetu wa China wametusaidia katika fani mbalimbali. Miongoni mwa misaada ambayo wametupatia ni pamoja na ujenzi wa chuo cha kisasa cha mafunzo ya ufundi mkoani Kagera. Ujenzi wa chuo hicho umekwisha anza na utakamilika mwakani. Maelfu ya vijana wetu watapata mafunzo ya stadi za ufundi zitakazowawezesha kuajiriwa na kujiajiri katika viwanda mbalimbali nchini. Mradi mwingine ni wa ujenzi wa maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao umekamilika na kufunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tayari maktaba hiyo inatoa huduma kwa vijana wetu wanaosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanaosoma kwingine wanatumia maktaba hiyo. Mradi mwingine ni wa ujenzi wa Chuo Kikuu cha Usafirishaji kitachojengwa jijini Dar es Salaam. Chuo hiki kitapokamilika kitatoa mafunzo kwa vijana katika fani ya usafirishaji ikiwa ni pamoja na wahandisi wa ndege, treni, meli na kadhalika. Taaluma watakayoipata itasaidia sana nchi yetu tunapoendelea kuboresha shughuli za usafirishaji wa anga, reli, majini na barabara. Mradi mwingine ni mradi wa upanuzi wa hospitali ya Abdullah Mzee huko Pemba kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Mradi huu unaenda sambamba na mradi wa ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya.
Mradi mwingine ni mradi wa maji kule Zanzibar. Kwa ujumla, miradi hii ya kijamii ina manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi wetu. Kwa upande wa elimu, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, jumla ya Watanzania 1192 kutoka pande zote za Muungano walipata ufadhili hapa China kusoma shahada za uzamili na uzamivu katika fani mbalimbali za tiba, uhandisi, kilimo, tehama, uchumi, uhusiano wa kimataifa, biashara ya kimataifa na kadhalika. Vile vile katika kipindi hicho Watanzania 4247 walipata fursa za mafunzo ya muda mfupi. Kupitia mafunzo hayo, Watanzania wenzetu wameweza kuongeza ujuzi utakaowezesha kutoa mchango katika ujenzi wa taifa letu katika fani mbalimbali. Matarajio yetu katika miaka 5 ijayo ni kufungua fursa zaidi kwa Watanzania wengi kusoma hapa China. Kwa upande wa afya, katika kipindi cha miaka 5, ushirikiano wa Tanzania na China umeimarika sana na yamepatikana mafanikio ya kutia moyo. Miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuanzisha ushirikiano baina ya hospitali za Tanzania na hospitali za China katika masuala ya tiba na utafiti. Taasisi zilizoanzisha ushirikiano ni pamoja na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na hospitali kubwa ya moyo ya Fuwai ya hapa China. Kupitia ushirikiano huo, wataalamu kutoka Jakaya Kikwete Hospital wameanza kuja China kupata mafunzo kwa vitendo. Vile vile wataalamu kutoka China wamekwenda Tanzania kufanya mafunzo ya upasuaji wa moyo kwa kutumia teknolojia rahisi na nafuu. Ushirikiano mwingine ni baina ya taasisi ya mifupa ya Moi na hospitali ya kimataifa ya chuo kikuu cha Peking. Kupitia ushirikiano huo, timu ya wataalamu kutoka China ilikwenda Tanzania kutoa tiba na mafunzo kwa wataalamu wetu katika fani ya mishipa na ubongo. Vile vile timu ya wataalamu kutoka Tanzania ilikuja hapa China kwa muda wa miezi 3 kwa ajili ya kupata mafunzo kwa vitendo. Kwa ujumla, mashirikiano ya taasisi hizi yameweza kuwajengea uwezo zaidi wataalamu wetu wa afya katika fani ya upasuaji wa moyo, mishipa, ubongo, radiolojia na wauguzi wa vyumba vya wagonjwa mahututi. Hivyo wataalamu hao sasa watatoa hizo huduma hapo nyumbani na wameendelea kutoa hizi huduma kwa Watanzania wengi zaidi wamenufaika. Mbali na ushirikiano huo wa kitaasisi, katika kipindi cha miaka 5 nchi yetu imepokea madaktari 168 kutoka China waliokwenda kutoa huduma ya tiba kwa Watanzania katika mikoa mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Eneo lingine la mafanikio linahusu upanuzi wa huduma. Serikali ya China imekubali kusaidia upanuzi wa kituo cha moyo cha Jakaya Kikwete ili kiwe kituo cha umahiri cha tiba ya moyo barani Afrika. Kituo hicho kitapokamilika, wananchi wengi zaidi watapata tiba ya moyo nchini bila ya kulazimika kwenda nje ya nchi. Hayo ni sehemu ya matunda ya ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Kassim Majaliwa alivyokuja China mwaka 2018 na alivyokutana na Rais wa China kwa niaba ya rais wetu. Kwa ujumla, ndugu zangu, mbali na maeneo niliyoyaeleza, yapo maeneo mengi mengi ambayo nchi yetu imenufaika kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo baina ya Tanzania na China. Matarajio yetu ni kwamba katika miaka 5 ijayo mahusiano haya yataendelea kuimarika zaidi na wananchi wataendelea kunufaika zaidi.